69 Media exclusive update.
Dully, tunataka tushare maisha ya Dida.
Ndio.
Tunataka tufahamu Dida the way ameishi, the way amefanya kazi yake kwa ukubwa, jinsi ulivyofahamiana naye for the first time, mlikutana wapi na mlizungumza nini?
Dida mi mara mwisho alinikaribisha kwake pale kwenye ile ni pub sijui pale Kinondoni pale. Nimeenda pale na tukaongea, tumeongea vitu vingi sana kiukweli. Yaani kama vile aliniita ni muage. Tulikuwa pale pamoja na DJ Roger Kiss nakumbuka. Lakini vile nilivyomuona nilimuona akiwa ni mzima wa afya, wala sikutegemea kwamba ni mtu mgonjwa na ingefikia hali kufikia hapa. Kwa hiyo ya ni hivyo.
Vipi mmewasiliana na Dida? Anatajwa sana ni mmoja kati ya watu anasema kwamba wewe una kitu utafika mbali. Vipi umewasiliana naye Dully, na neno lako la mwisho ambao umezungumza na Dida pengine kwa mara ya mwisho?
Kwa kweli nimesahau, ila tumeongea vitu vingi sana. Dida ni mtu ambaye nilikuwa hata nikimuomba interview, nikamwambia bwana Dida na jambo langu nahitaji interview. Ananiambia hapo hapo kesho. Nafanya naye. Yaani ni mtu ambaye alikuwa unapokuwa na uhitaji wa kitu kwake alikuwa anatekeleza mara moja. Yes.
Kifo chake pia kimegubikwa na story nyingi sana. Kumekuwa kuna ughafla mkubwa sana wa hapa na yeye ametangulia, maanake sisi ametuacha huku.
Ndio.
Tunapata message gani na fundisho gani baada ya yeye kutangulia?
Tukubali tu kwamba kila mtu ataonja umauti na kifo kipo, yeye ametangulia, basi kila mtu atafuata. Na hii Mungu anatukumbusha kwamba kifo hakichagui na kifo kipo. Kwa hiyo tumwombee dada yetu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri na amsamehe dhambi zake kama itawezekana, inshallah, amen.
Tunaamini katika hilo. Tukushukuru sana bro, pia pole sana.
Shukran.
69 Media exclusive update.